Shirika lisilo la kiserikali la Door of Hope Tanzania lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara ni shirika lililojikita katika utetezi wa haki za binadamu, kuwawezesha wanawake na wanaume katika kupambania nafasi mbalimbali za uongozi pamoja na kupinga aina zote za ukatili wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono. Siku ya Septemba 12, 2023, shirika hilo limetoa mafunzo yanayohusu kupinga rushwa ya ngono yaliyofanyika katika viunga vya shule ya sekondari Tandahimba hapa mkoani Mtwara, huku akiwashirikisha wadau mbalimbali. Huyu hapa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo la Door of Hope Tanzania, ndugu Clemence Mombek akitanabaisha. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Kwa sasa taasisi yetu inaendesha mradi unaitwa SESEMO, kwa maana Southern Zone Ending Sextortion Movement. Ni harakati kwenye ukanda huu wa Lindi, Mtwara na Ruvuma inayolenga kuhusisha wadau mbalimbali na wadau wa sekta tofauti kushiriki kamilifu kwenye harakati za kupinga vitendo vya rushwa ya ngono sehemu za kazi, vyuoni, mashuleni na kwenye vyama vya siasa. Ni harakati imeanza muda mrefu tukishirikiana na mdau wetu wa WFT kutoka mwaka 2018. Lakini leo hii tumeenda mbali zaidi kufika kwenye maeneo mbalimbali na kuhusisha wadau tofauti ili kwa pamoja tutoe sauti za pamoja. Tumekuja hapa, tumewaleta pamoja wanasiasa, kwa maana viongozi wa vyama vya siasa, wanafunzi, walimu, asasi za kiraia, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, TAKUKURU kwa maana PCCB ambao ni wadau wetu muhimu, ili kwa pamoja tujifunze kwa kina namna ambavyo tunapaswa twende tupeleke sauti ya pamoja kwenye jamii zetu, tuhamasishe umma kuhusu vitendo hivi vya rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono ipo na imekuwepo muda mrefu na imekuwa haizungumzwi vizuri. Kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2007 kifungu namba 25 kimeeleza bayana namna ambavyo TAKUKURU inapaswa ipambane na vitendo hivi kama ilivyo rushwa nyingine. Rushwa hii imekuwa tofauti kwa sababu taarifa zimekuwa hazitolewi, tuna takwimu chache, lakini vitendo vya ukatili vimekuwa vikiendelea kwenye maeneo yetu. Kila sehemu kuna rushwa ya ngono. Taasisi yetu imeamua kushirikiana na wadau mbalimbali kuweka sauti za pamoja ili tuvunje, wananchi waweze kuvunja ukimya, lakini hata wale wanaotoa taarifa basi waendelee kulindwa pale ambapo taarifa zinazohusu ukiukwaji wa haki zao zinavyotolewa kwenye vyombo vinavyohusika. Leo tumeamua kuchukua eneo hili la Tandahimba. Tandahimba ni wilaya ambayo iko pembezoni sana, lakini pia kuna shughuli mbalimbali za kijamii zimekuwa zikiendelea zikihusisha matendo ya rushwa ya ngono kwenye maeneo ya shughuli hizo, ikiwa ni pamoja hata kwenye msimu ya korosho. Tumeona wanawake wanakandamizwa, wanafanyiwa vitendo vya kiukwaji wa haki zao hata tu katika kufanya shughuli zao ndogo ndogo za kushiriki kwenye mnyororo wa uzalishaji wa zao hili la korosho. Lakini jambo jingine ni kwamba rushwa hii sasa hivi ni kosa la jinai na ni kosa la uhujumu uchumi, kwa maana anayekutwa na kosa hili basi anaweza kupata kifungo cha miaka 20 au isiyozidi miaka 30. Na hivyo tunawasihi sana watu wote ambao wana huluka za kuomba ngono, huluka za kuua utu wa mwanamke ili wampe haki zao, huluka za kutanguliza ukiukwaji wa haki za wanawake kwenye maeneo yao ili wapate huduma, kuacha kabisa mara moja. Hivyo wanawake na wasichana kupata haki sawa sawa na wanavyopata wanaume. Changamoto nyingine ambayo watu wengine wamekuwa hawaielewi ni kwamba unajua rushwa ya ngono hii ni nzuri kwa sababu unaomba na unapata, lakini madhara yake ni makubwa pale ambapo unakuja kujitazama kwamba mimi nikiomba sasa hivi mke wangu anaweza akawa anaombwa sehemu nyingine. Tumebaini kwa kiwango kikubwa zaidi kwa washiriki wetu siku ya leo, na TAKUKURU wameeleza kwa kweli kwamba matendo haya yamekuwa yaripotiwi kwenye maeneo yao. Maafisa wa TAKUKURU wamesema kwamba vitendo hivi haviripotiwi kila mwaka kama yanavyoripotiwa matendo mengine. Kikubwa zaidi nilichokibaini, kwanza wananchi wameonyesha bayana na wadau hawa tuliokuwa nao kwamba uelewa juu ya kosa hili ulikuwa ni finyu. Hawana uelewa kama ni kosa la jinai, ni kosa la uhujumu uchumi, na hivyo kuna sehemu ambapo wanapaswa kuripotia. Wengi walikuwa hawaelewi kama TAKUKURU ndo sehemu ambayo wanapaswa kuripotia vitendo hivi. Lakini jambo jingine kubwa zaidi ni uoga, hofu kwamba hawaamini kabisa kama wale ambao wanatenda makosa hayo wakiripotiwa watashughulikiwa. Inawezekana wakisha ripoti basi madhila na madhara makubwa yakarudia wao wenyewe. Lakini jambo la tatu muhimu ni kubwa zaidi ni kwamba wenyewe walikuwa wanafikiri kwamba ili kuripoti jambo hili lazima uwe umefanya ngono. Rushwa ya ngono sio lazima uwe umetenda kosa, umefanya tendo la ngono. Hapana. Viashiria vile ambavyo vinaonyesha dhahiri kwamba huyu mtu anataka kuomba rushwa ya ngono ili akupe kitu ambacho unastahili, basi hiyo ndio hatua ya kwanza kwenda kuripoti jambo lile. Kwa hiyo vitu hivi ukivichanganya pamoja, unaweza kuona kwamba uelewa wa wananchi juu ya sheria Ni mdogo sana. Uelewa wa wananchi juu ya taasisi inayoshughulikia matendo haya ni mdogo sana. Hofu juu ya matendo haya kuripotiwa, wanakuwa na hofu wanawake kwamba wanaweza kupata madhara makubwa zaidi, hasa wanawake ambao wako makazini, na hivyo mwisho wa siku ikadhoofisha jitihada zetu za watetezi wa haki za binadamu na haki za wanawake kwenye maeneo mbalimbali tunayoshughulikia. Lakini jambo jingine ambalo limeombwa sana vyombo vya habari ni kwamba ni vyombo ambavyo vimekuwa haviripotiwi. Wananchi wamedhihirisha wazi wanaviamini vyombo vya habari kwa kiwango kikubwa, lakini wamekuwa kwa kiwango kikubwa hawapati elimu na hawasikii matangazo au elimu zinazoshabihiana na vitendo vya rushwa ya ngono. Wanaona rushwa nyingine, wanaona vitendo vingine vya ukatili, lakini rushwa ya ngono imekuwa izungumzwi kwenye vyombo vya habari, na hivyo inawatia mashaka kwamba inawezekana vyombo vya habari havina taarifa za kutosha, havina uelewa, hao vimekuwa vikibagua baadhi ya taarifa zinazogubika jamii zetu, ambao ni changamoto kubwa sana, ambapo inaonyesha rushwa ya ngono inakandamiza zaidi ya kitu kingine kwenye jamii zao.
Huyo ni ndugu Clemence Mombek ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope Tanzania. Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo, wamepata nafasi ya kufurahi kwa pamoja ikiwa ni sehemu ya kujiweka sawa kiakili. Na hapa wanaelezea nini walichojifunza katika mafunzo hayo.
Mashuleni sisi wanafunzi tunapata tatizo kubwa la rushwa ya ngono, lakini tunashindwa wapi pa kwenda kuwasilisha. Kama wanafunzi wengi wanabaki kunung'unika wenyewe na kubaki kupata matatizo ya kisaikolojia. Usikute huyo mwalimu ambaye amefanya kitendo kama hicho ndiye mwalimu mkuu, mwalimu msaidizi, mwalimu academic. Kwa hiyo kama mwanafunzi unakuwa unaogopa nini nitafanyiwa baada ya kushtaki, wapi, vipi nikipeleka kwa sehemu fulani, vipi akija akijua kama ni mimi, nini kitanikuta, maybe nitafeli mitihani, nitaadhibiwa, kwangu litakuwa tatizo kubwa. Kwa hiyo tunabaki kukaa kimya.
Hilo swala lipo na linafanyika, kwa sababu nitoe tu ushuhuda mmoja ambao kidogo umenitatiza kwamba kuna mwalimu kamuoa mwanafunzi wake ambaye amemfundisha. Sasa just imagine kwamba huyo wakati wako kwenye mahusiano alikuwa anatumia njia gani? Hapo hatuwezi kuelewa, na ndio maana niseme hii ni opinion, hatuwezi kuelewa nini, lakini kuna kama mazingira fulani hivi ukiambiwa kwamba kamuoa mwanafunzi wake ambaye amemfundisha, lazima tu kuna picha ambayo wewe itakujia kwamba hapakuwa na usalama ndani yake. Hakuwa tu anatumia kwamba kumuomba taratibu, alikuwa anatumia ile power yake aliyokuwa nayo kama mwalimu. Inawezekana mtoto hakuwa tayari, lakini kutokana na influence.
Hali ya rushwa ya ngono kwa hapa shuleni kwetu bado sijaipata, lakini nimewahi kuisikia maeneo tofauti tofauti, ima kwa watu wa karibu kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kwamba wakiwa wakielezea namna wanafunzi wanavyokuwa wahanga juu ya rushwa hii ya ngono katika mazingira ya usomaji. Kwa ule wangu, chanzo kubwa ni wanafunzi. Ni wanafunzi lakini katika kujitengenezea mazingira kwamba wapate unafuu fulani katika mazingira ya usomaji.
Swala hili la rushwa ya ngono ni common sana kwa sababu lipo kila sehemu na kila idara. Hata mimi mwenyewe ni shuhuda katika hili kwa sababu lilishawahi kunikuta kipindi cha maombi ya sensa mwaka jana. Nilijaribu kutuma maombi na nikachaguliwa kwa ajili ya usahili, lakini nilivyofika pale nilikutana na akaniambia kwamba tuingie kwenye hilo tendo ili niweze kufanya nini, kupata nafasi, kwa sababu hakuna mtu anayenifahamu. Baada ya kukataa kweli nilifanya usaili na nikaondoka. Mwisho wa siku sikufanikiwa kuchaguliwa miongoni mwa wale ambao waliokuwa wamefuzu, na alinipigia simu kwa kuniambia kwamba umejikosesha mwenyewe, vitu vidogo tu umeshindwa kuvifanya ili mambo yako yaende vizuri.
Kesi hizi za rushwa ya ngono mara nyingi binafsi sijawahi kuziona zikija mahakamani, kwa sababu wahusika wengi wanahofia kuchekwa au wanaona kama vile wanajizalilisha. Ndio maana mambo yote yanaishia pembeni, ila kwenye jamii haya mambo yapo na watu wanaombwa rushwa za ngono, ila kufikisha sehemu husika ndo hawayafikishi.
Kwa kweli mwamko ni mdogo. Tumekuwa tukipokea taarifa na malalamiko mbalimbali yanayohusiana na vitendo vya rushwa, lakini kwa upande wa rushwa ya ngono mwitikio si mkubwa sana, uko chini sana. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022, rushwa ya ngono ni kosa, na ni kosa hilo limetajwa katika kifungu cha 25 cha sheria hiyo niliyoitaja. Kwa hiyo kujishirikisha na vitendo vya rushwa ya ngono Ni kosa kisheria.
Na mwisho, wanashauri nini kifanyike ili kutokomeza rushwa ya ngono?
Ushauri wangu ni kwamba jamani, tuvunje ukimya, haswa haswa sisi wanawake, likitutokea hili swala la rushwa ya ngono tupate kuripoti.
Mafunzo haya ya Door of Hope yamenifungua kwa kiasi kikubwa, kwani nimeweza kuelewa athari zake. Naweza kuelewa wapi nitapeleka malalamiko yangu au wapi tutapeleka malalamiko yetu, hasa sisi mabinti.
Ushauri wangu kwa jamii, ikitokea umeombwa rushwa ya ngono, fikisha malalamiko yako TAKUKURU.
Kwa hiyo niwahamasishe wananchi pale wanapoona viashiria vyote vya vitendo vya rushwa ya ngono wasisite kuja katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, watoe taarifa na taasisi itachukua hatua stahiki ili kuhakikisha kwamba hii rushwa ya ngono inabaki historia katika jamii yetu ya Tandahimba, lakini kwa Tanzania kwa ujumla wake.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hao ni baadhi ya washiriki waliohudhuria kwenye mafunzo yanayohusu rushwa ya ngono yaliyofanyika katika viunga vya shule sekondari Tandahimba iliyopo mkoani Mtwara. Mafunzo haya yameandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Door of Hope Tanzania kwa lengo la kuweza kuwaelimisha wananchi mbalimbali kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua dhidi ya rushwa ya ngono. Lakini pia tumemsikia mkurugenzi wa shirika hili la Door of Hope, Mr. Clemens Mombek, naye akizungumza hasa kwa undani kuhusiana na mafunzo haya. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.